Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu Mungu wetu Bwana. Baba, tunakuja mbele zako Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Angalia Bwana, umetupa nafasi tena iliyo nzuri ili Bwana tuweze kusikia maneno yako ambayo ndiyo taa na mwanga wa njia yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachia damu yako Yesu ili Bwana uweze kutakasa watu wako. Naamini Roho Mtakatifu sasa unakwenda kuzungumza na watu wako. Sante Bwana, tumejificha ndani ya damu ya Yesu Kristo, tumejichovya ndani ya moto wako. Baba, karibu sasa useme nasi kwa kuwa tuko tayari kusikia. Bwana, nakushukuru kwa kuwa nimeomba, unakwenda kutenda hivyo Bwana na kuzidi kwa utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Mungu wetu ni mwaminifu siku zote, yeye ambaye haachi kutupatia nafasi ya kuweza kuzidi kusogelea uso wake na kuzidi kujifunza mengi, hasa kwa wakati huu ambao tupo katika nyakati za kumalizia. Hatuna budi kusikiliza neno la Mungu kwa bidii ili tuweze kupata faida katika nafsi zetu, na hasa tunapokuwa tukielekea katika vipindi ambavyo wengi vitakuja kuwashangaza. Basi ni mapenzi ya Mungu wetu tena leo tuweze kujifunza mambo yaliyo ya msingi sana. Naamini kwamba utakapojifunza ujumbe huu hautabaki kama ulivyo. Na moja kwa moja sasa tuende katika somo letu la leo ambalo litakuwa lina kichwa cha somo kinachosema kutimiza unabii haijalishi umeokoka au haujaokoka. Somo letu la leo litakuwa na kichwa cha somo kinachosema kutimiza unabii haijalishi umeokoka au haujaokoka. Wengi wetu huwa wanapokutana na habari za kutimiza unabii wao wanaweza kudhani kwamba labda tu watu ambao hawajaokolewa ndio tu wanaweza kutimiza unabii wa jambo fulani, uwe mbaya au uwe ni mzuri. Taomba kwa somo hili tuweze kulifuatilia kwa sababu yako mengi ambayo utaenda kukutana nayo huku. Katika Biblia utaona kuna wengi ambao walioweza kutimiza unabii wa aina tofauti tofauti, unabii wa mabaya na unabii wa mambo ambayo yaliyo mazuri. Wako wengi sana ambao waliotimiza unabii wa mambo mazuri na mabaya pia. Kama Bikira Maria, tunasikia kwamba ilitabiriwa kwamba atabeba mimba, atazaa mwana. Huo ni unabii ambao ulikuwa unaashiria mambo mazuri, na ule unabii sasa ukatimia. Na vile vile utaona Petro naye sasa anatabiriwa kwamba yeye atakuja kumkana Yesu. Sasa katika kutimiza unabii, ndio maana kuna watu wengi ambao huwa mtu anaweza akakataa kabisa, lakini kwa sababu yeye ameshakusudiwa kutimiza ule unabii, atautimiza tu, atautimiza tu. Na nitawaeleza namna gani ya kufanya. Sikiliza, katika Mathayo hapa tunaona Petro anajitahidi kujitetea, anasema Bwana, hapana, wote wakichukizwa, mimi sitachukizwa. Yeye kashapewa unabii. Angalia katika Mathayo ile sura ya 26 na mstari wa 33 mpaka ule mstari sasa wa 35. Mathayo mtakatifu sura ile ya 26 mstari wa 33 mpaka ule wa 35. Hapa neno la Mungu linasema, Au tuanze tu ule mstari wa 31. Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 31 mpaka ule wa 35. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Unaona, anapewa unabii hapo. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema hivyo. Unaona sasa haya mambo, wao walipoelezwa unabii huu hawakujua kwamba unabii huu lazima utimie, ila tu walichukulia tu kama vile labda huwa ni maneno tu yale maneno ambayo ni maneno ya kawaida, lakini kumbe haikuwa hivyo. Unaona sasa unaona walipoanza kumkamata Yesu sasa, wakati wanamkamata wakaanza kuona jinsi anavyopewa kashikashi. Pale pale wote walimwacha kabisa, wakawa mbali, kwa sababu tayari walipoanza kuona kwamba mambo sasa yale aliyokuwa anaongea yameanza kutimia, basi walianza kukimbia. Unaona, akabaki yeye yuko peke yake. Tena sasa yule Petro yeye akaanza kumfuata kwa mbali. Unaona, katika Mathayo sura ya 26, Mathayo sura ya 26, wakati walipokuwa wanakuja kumkamata Yesu, labda tuanze tu ule mstari wa 55 mpaka ule wa 58. Saa ile Yesu akamwambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Na waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, waliokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka bewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Anamfuata kwa mbali, wameshakimbia ni kwa mbali kama kule. Sasa alianza kukana. Ukianza sasa mstari ule wa 69, na Petro alikuwa ameketi nje bewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa hapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akasema, sijui usemalo. Kwa hiyo anazidi kukana, akana na kakana. Kwa hiyo unabii huu umetimia ambao yeye alikuwa akaokoka sawa. Sasa kuna vitu ambavyo tunazama kuviangalia hapa. Yesu aliongea kitu kimoja kama unabii, akasema kwamba ole wake mtu yule atakayemsaliti mwana wa Adamu, ni afadhali yule mtu asingalizaliwa. Hapo kuna kitu ambacho sasa nataka tukijue. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba ile ole tayari ni laana. Yaani ukikutana na andiko linalosema ole, ujue una hatari tayari. Sasa angalia katika Mathayo ile sura ya 26 na ule mstari sasa wa 24. Mathayo 26:24. Mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Anaongea hivyo kwa sababu alijua kabisa kwamba huyu atakayenisaliti huyu atakuwa na motoni moja kwa moja, kwa sababu Yesu alikuwa anajua. Na ndio maana Yuda alikuwa ni wa Iskarioti. Iskarioti ni kama nchi, yani ni kama eneo fulani tofauti na hawa Wayahudi. Ndio maana alikuwa ni Yuda wa Iskarioti.
Sasa huyu Yuda wa Iskarioti, Yesu alikuwa ameshajua huyu sasa, huyu anaenda motoni. Ndio maana akasema ole wake yule atakayemsaliti Mwana wa Adamu. Sasa hapo kuna jambo ambalo nataka leo tupate ufunuo kwalo. Huyu Yuda wakati anamsaliti Yesu, wakati sasa anatimiza huu unabii, kuna vitu viwili alivifanya ambavyo kwa mtu aliyeokolewa, kwa Mkristo, kumbukeni Yuda alikuwa ni mtume. Naomba hapa tuwe makini sana kupafahamu. Kuna ufunuo mwingi umejificha hapa, ambapo wengi sawa huwa wanasoma haya maandiko, lakini usipomsihi Roho Mtakatifu hautaweza kupata ufunuo. Utasoma tu kama gazeti, lakini hautapata kamwe ufunuo. Hili ni jambo ambalo mtu yeyote aliyeokolewa linaweza kumtokea, sio linaweza, yani akienda tu kushoto lazima litamtokea. Sasa naomba tuweze kufuatana tunapokuwa tukizama kuyachimbua haya kwa undani, kama nilivyoambia kwamba kuna mambo mengi ambayo tutakwenda leo kukutana nayo katika somo hili. Yuda wakati wa kumsaliti Yesu alipokea vile vipande 30 vya fedha. Wakati anavipokea, moyo wake ulikuwa una amani, moyo wake ulikuwa hauna shida kabisa. Angalia katika Mathayo sura ile ya 26 na ule mstari wa 15. Mathayo 26:15. Akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Mstari wa 16. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Angalia, amepokea zile fedha. Baada ya kuzipokea zile fedha, akaona amani shwari kabisa moyoni, shwari, haina shida kabisa moyoni. Na tena akaanza kutafuta ni nafasi gani ya kuweza kumsaliti huyu Yesu. Ndivyo na wewe ulivyo. Kama kuna dhambi fulani imekuja, utakapoanza kuitenda, ndani yako kutakuwa na amani kabisa. Yaani kutakuwa kuna amani kabisa, haina shida wakati unaifanya, kwa sababu mpaka shetani anakuingiza labda katika mawazo kushawishi, mpaka sasa umekubali yale mawazo na umeingia. Maanake ndani yako sasa ulikuwa umeshaisikiliza ile sauti ya shetani, ndio ikaja na amani. Sasa kwa mtu yeyote aliyeokoka, anapokuwa akitenda dhambi fulani, hii amani huwaga inakuja, ambayo ni amani ya kishetani. Sasa ile amani huwa inaondoka baada ya kutoka kwenye lile tukio au kwenye lile tendo ambalo ulikuwa unalifanya. Kwa baadaye ndipo sauti ya Mungu huwa inakuja ikiwa imejaza huzuni ndani yake, imejaza majuto na kilio ndani yake, imejaza, yani mtu anahangaika, anakosa amani. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba wakati alipokuwa anatenda lile tendo, lile jambo, hayo mahangaiko yalikuwa wapi? Ndipo uangalie sasa Yuda kinakuja kumtokea sasa, baada ya kuwa yeye ameshaona Yesu sasa kashasalitiwa na unabii umetimia. Angalia kinatokea nini sasa katika Mathayo ile sura ya 27. Mathayo sasa mtakatifu sura ile ya 27 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Mathayo 27:3 mpaka 5. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa sisi yes. Haya yatupasa ni sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda Akajinyonga. Umeona? Maanake ndani ya moyo wake kuna hukumu nzito sana imeingia, kwamba Yuda umefanya nini sasa? Alikaa na wewe siku zote, alitenda mambo mengi, aliwalisha mlipokosa vyakula, samaki wawili na mikate mitano vikaongezeka, wakala watu wengi, wakaokota makanda 7, manake masazo. Leo umemtendaje haya? Na unajua ni mwana wa Mungu, amefanya ishara nyingi, ndani yake hukumu ikaanza. Ndio maana ni lazima mtu aliyeokolewa kwa makini katika jambo lolote ambalo ni baya. Kumbukeni, wakati wa kutendwa itakuwa linaonekana la kawaida, ila baada ya hapo mtu anaweza kafa. Sasa angalia Yuda hapa. Hapa Yuda hakupata tu ufu wa kiroho. Ufu wa kiroho alikuwa ameshaupata tangu muda, lakini hapa anapata mpaka ufu wa kimwili. Kwa hiyo dhambi huwa inaweza kafanya mtu mpaka kafa mwilini, kwa sababu tayari akishaanza kuwaza, nimemkosea Yesu jamani, parapani kijana naweza nikaacha leo sasa hivi, mtu anaweza kapata maumivu hata akaenda kujiua. Ndio maana sasa pale napo mapepo waga wanasogea kuongea na mtu, kukudhihaki, kukuletea sauti nyingi ndani yako. Umefanya nini sasa? Wewe si ulikuwa umeokoka, umefanya nini? Kiko wapi basi? Na hata ukipewa mtu muombee mwenye mapepo aliyepagawa, hauna ujasiri tena wa kuwakemea wale mapepo, kwa sababu ndani yako umejaa hukumu, ndani yako umejaa hatia. Imagine kwa mfano, can you imagine Yuda kwa mazingira yale yale alipoanza kurudisha zile fedha, wangeleta mtu mwenye pepo wakamwambia Yuda muombee huyu, angeombaje? Angekuwa na ujasiri wapi wakati anajua ameshayakoroga? Ndivyo ilivyo. Ndio maana hata makanisa mengi unakuta hata hiyo nguvu ya kukemea haiko, kwa sababu ndani yao wanahukumiwa. Maana mapepo huwa yanao uwezo wa kukumbua kwamba wewe tunakujua, wewe ulifanya hivi juzi. Kuna mtu mmoja alikuwa anataka kukemea pepo, likaanza kuongea mambo yake, ule ujasiri ukaondoka. Kwa hiyo huwa mazingira yale yanapokaribia, huwa kuna amani fulani na kuwepo, lakini cha kujilinda sana ni kwamba wokovu wako sasa utaanza kuona ni mbaya, utaanza kuona ni mchungu baada ya kuanguka katika mtego kama alivyoanguka Yuda. Ndio maana mwana wa Mungu ni kujiangalia sana, hasa zile dhambi za makusudi. Sasa katika kutimiza unabii, kumbukeni Yesu Kristo alisema kabla yeye kuja wengi watasalitiana na kuchukiana. Maana yake kuna wakati ambao mtakuwa mlikuwa mnashikamana pamoja katika jambo moja, utaweza kujikuta wengi wanasemana vibaya, wanatoana kasoro. Haya yote ni kwamba ili unabii utimie. Usishangae kabisa kuona ulioanza nao mwanzo sasa hauko nao tena. Usishangae kuona waliokuwa wanakupenda mwanzo sasa wanakuchukia. Usishangae kuona waliokuwa wanatamani kushika mkono sasa wanakuacha, wanasema ngoja tumwache yeye mwenyewe. Usishangae kuona ambao waliokuwa wana upendo wa dhati wa agape ndani ya mioyo yao juu yako, upendo wa kimungu kabisa, ule upendo unaondoka. Angalia katika Mathayo ile sura ya 24 mstari ule wa 9 mpaka ule mstari sasa wa 13. Mathayo mtakatifu sura ile ya 24 mstari ule wa 9 mpaka ule mstari sasa wa 13. Hapo maandiko yanasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, na watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Unaona, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapa anaongea kwamba Watu watasalitiana, mtachukiwa na mataifa kwa ajili ya jina la Yesu, inajulikana. Maana yake kusalitiana, ule upendo wa undugu wa Kikristo, wengi wataanza kuvurugana na kusambaa, watasalitiana. Lengo tu ni ili andiko litimie. Kwa mnapoona inatokea, jueni kwamba hapa unabii unatimia. Ila tu waweze kumsihi Bwana Yesu kwamba usiwe miongoni mwa kutimiza unabii wa mambo mabaya. Sasa na anasema wengi watachukiana. Katika kuchukiana, ngoja niwape siri fupi hapa. Kuna chuki ambayo si dhambi. Naombeni nieleweke. Chuki zote zilikuwa za dhambi, yani kuchukiwa au kuchukiana kulikuwa kote ni dhambi, basi Mungu angekuwa na dhambi. Sasa na Mungu ni Mungu asiye na dhambi. Mungu alimchukia Esau akampenda Yakobo. Angalia katika ile Warumi, msikilize kwamba anataka kumaanisha nini hapa. Warumi sura ya 9 na ule mstari sasa wa 13. Warumi sura ya 9 na ule mstari sasa wa 13. Hapo maandiko yanasema, Warumi 9:13, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Huyu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ana dhambi? Hapana. Malaki sura ya kwanza mstari ule wa 2 mpaka wa 3. Malaki sura ile ya kwanza kabisa mstari ule wa 2 mpaka wa 3. Nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema umetupendaje? Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia, na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Kuna chuki inayoweza ikaja kulingana na mambo mabaya ambayo mtu kayafanya, ndani yake unaona kumchukia tu, si kwamba ni ile chuki ya uovu. Unajua kuna chuki ambayo mtu anakuwa sasa yeye anakutakia mpaka mabaya, hata kabisa ufanikiwe, anakuona wewe kama vile shetani, kama pepo. Mtu anaona kama vile huyu mtu sijui kafanyaje. Sasa hiyo ndio chuki ambayo ni dhambi. Kuna chuki ya kuchukizwa na mambo mabaya aliyotenda mtu. Hiyo ndio chuki inayotajwa Yesu alimchukia nani? Esau. Kwa sababu Yakobo yeye alipotenda lile jambo, kumbukeni Yakobo alifanya udanganyifu. Esau alienda kuuza urithi wa mzaliwa wa kwanza kwa chakula cha dengu. Maana yake ni nini? Yaani ni sawa sawa wewe unauza wokovu kwa dhambi, ambayo dhambi yoyote ni inaweza kuwa ni dhambi moja tu. Kwa mfano labda uasherati au matusi. Maana yake unapokubali kutenda jambo ambalo ni baya, maana yake umeuza wokovu kwa kitu ambacho ni cha kipuuzi. Kwa hiyo pale lazima uchukiwe. Yaani ni sawa sawa labda mtoto amepewa gari, labda V8 ambazo ni very expensive. Sasa anakuja mtu anamdanganya, anampatia ndazi, anamwachia lile gari. Sasa wewe utachukia kile kitendo. Ndio hichi Yesu alichokisema. Sasa wengi watachukiana. Kwa hiyo wengi watachukiana kwa sababu kuna vitu vibaya vitakavyokuwa vinaendelea kwa sababu ya ile maasi. Hivyo wengi wataanza kuchukiana ndani mwao. Kwa hiyo mambo lazima yatokee ili unabii uweze kutimia. Na katika mambo ambayo Yesu aliweza kuyaongea, alitoa unabii fulani akasema, katika hawa wasimamao hapa wako ambao hawataonja mauti. Ndio maana mkisikia kwamba kila nafsi itaonja mauti, hao ni Waislamu, sio Wakristo. Wakristo si kwamba wote tutaonja mauti, hapana. Kwa sababu parapanda ikilia leo, wewe ukanyakuliwa ukaondoka, hauwezi kuonja mauti. Na hata Yesu alithibitisha hili akaongea. Na wakati Yesu anaongea hili, kuna wengi wanasomaga hili eneo na linawachanganya. Sikilizeni katika Mathayo ile sura ya 16 na ule mstari sasa wa 28. Mathayo mtakatifu sura ile ya 16 na ule mstari wa 28. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa Wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Unajua, ndio maana wengi Yesu hawakumwelewa. Anasema wako wasimamao hapa ambao hawataonja mauti. Sasa ngoja niwape challenge kidogo. Mnakumbuka Yesu mpaka sasa hivi takwimu iliyopigwa ya miaka mpaka yeye anakufa, anaondoka, anapaa kwenda mbinguni. Sasa hivi tuko mwaka wa 2020 na ngapi? Na 24, tunaelekea 2025. Sasa yeye alipozaliwa ndipo kwa waandishi wa Biblia inatajwa kwamba ndipo miaka ilianza kuhesabiwa Yesu alipozaliwa. Maanake kutoka kipindi kile mpaka sasa ni miaka 2000. Sasa kwa kizazi hiki ambacho unakumbuka kwamba kililaniwa kikatajwa kwamba kwa sababu mwanadamu ameishi kufanya mabaya miaka yake itakuwa kwenye 70 80 huko. Manake sasa kama miaka ya wanadamu ni 70 80, angalieni sasa hivi mtu akifikisha 100, yaani yuko hoi. Kwenye 150 hawawezi kufika, kwenye 200 hawawezi kufika. Sasa hivi tuko mwaka wa 2000. Sasa angalia wakati Yesu anaondoka mpaka sasa hivi ni miaka mingi sana imepita. Sasa hapo wakati anaongea kwamba wako wasimamao hapa ambao hawataonja mauti, ili andiko ukilisoma bila kumwambia Roho Mtakatifu akufunulie, utasema Yesu amedanganya. Sikiliza vizuri, turudie hapa Mathayo 16:28. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Sasa wasimamao hapa wapi? Wakati yeye yupo na ameshaondoka na ni muda mrefu sana. Wengi waliokuwa na Yesu wameshakufa. Hakuna hata mmoja ambaye yuko aliyesimama na Yesu kipindi kile aliyeko hai mpaka sasa hivi, kwa kuwa ni miaka mingi imepita. Kwa hiyo wengi imebaki ile historia kwamba alikuwepo Yesu kawa hivi. Hapo alikuwa anasemea nani? Alipokuwa anasema wasimamao hapa, alikuwa akimaanisha wale wanaosimama ndani yake katika wokovu, au ndio hawataonja mauti. Manake mtu aliye katika wokovu hata sasa hivi akija mwana wa Adamu hautaonja mauti, kwa sababu wewe utanyakuliwa. Na hili ishara au tendo la kunyakuliwa hakutaka libaki tu kama ni siri bila kuwaonyesha mifano ya watu ambao wamenyakuliwa. Ndio maana Yesu wakati anafanya mambo alikuwa anaacha na mifano kabisa, ikiwa mifano hai ambayo imetokea kabisa kabisa, ili watu waweze kuwa na taswira nzuri ya kuweza kuonekana. Hata mfano wa kufufuka, mnaona wakati Yesu anakufa pale pale makaburi mengi yalifunuka, miili ya wengi waliokuwa ni wafu ikafufuka ikaja juu. Ndipo wengi wakaanza kushangaa na kuanza kuongea, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Waliona mambo ambayo yaliyotendeka, makaburi yalifunguka, miili mingi ya wafu ikafufuka. Nimeshafundisha sana katika jambo hili, labda kwa wengine ambao labda huenda ndio mara ya kwanza kusikia, tusome katika Mathayo sura ya 27 na ule mstari sasa wa 51. Natazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao walipokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la ardhi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Na pia Eliya hakuonja mauti kabisa. Eliya alichukuliwa na gari la moto kwa upepo wa kisulisuli, akapaa akaenda juu mbinguni. Utaona katika ile Wafalme. Kwa hiyo anapowaambia kwamba hamtaonja mauti, ameshawapatia mifano ya watu ambao hawakuonja mauti. Wafalme wa Pili ile sura ya ya pili na ule mstari sasa wa 11. Wafalme wa pili sura ya pili na ule mstari sasa wa 11, maandiko hapa yanasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kwa hiyo Eliya alichukuliwa. Henoko naye alichukuliwa akapaa mbinguni bila kuonja mauti. Ndivyo na Yesu alivyopaa na yeye kwenda mbinguni, wala wakati anatoka duniani. Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 5. Waebrania sasa ile sura ya 11 na ule mstari wa 5. Hapa maandiko yanasema, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Hakuona mauti. Ni kama vile Filipo aliponyakuliwa, alikuwa anamhubiri yule aliyekuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya bila kukielewa, alijikuta amenyakuliwa akapelekwa mji mwingine. Yaani mfano unatolewa hapa Tanzania unapelekwa Amerika kwa kunyakuliwa. Kwa hiyo ndivyo hata mbinguni wanachukuliwa hivyo, wanaondoka bila usafiri wa aina yote isipokuwa ni teknolojia ya Mungu mwenyewe, kwa kuwa yeye ni muweza wa yote. Na utaona na Mungu katika kutimiza unabii huwa anatenga kwanza waovu na wema. Utaona kwamba anapotaka kuja kufanya maangamivu fulani anawatenga waovu na wema, kama wakati ule aliutenga Nuhu na wale wenye dhambi, akamtenga Lutu na wale wengine wenye dhambi. Kwa hiyo akafanya hivyo ili sasa aweze kuleta jambo fulani. Hata siku ya parapanda, kumbukeni, ni lengo la kuwatenga waovu na wema, ili waovu waweze kuadhibishwa, ambao waliokataa kuitii Injili ya Kristo, wakakataa kuyatendea kazi mapenzi yake. Kwa hiyo utakuwa wakati wao kuangamizwa. Utaona baada tu ya wakati ule wa gharika wa Nuhu, baada ya kujengewa safina, wao wakawa pale pale. Baada ya kuingia, alipoambiwa Nuhu aingize vitu vyote vya duniani, ndege mpaka wadudu, ndipo maji yakaja yakaangamiza dunia. Wakati ule wa Lutu, baada ya Lutu sasa kuambiwa atoke lile eneo, wametoka tu pale pale moto nakuja kuangamiza. Na hata unyakuo sasa utakuja ili kutenga watu waweze kuwa tofauti na wale wanaokuja kuadhibishwa juu ya uso wa dunia, waliokataa kuipokea Injili ya Kristo Yesu kama vile ilivyokusudiwa. Mpaka hapo umejifunza nini? Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu mwenye nguvu, asante Bwana kwa somo hili. Lipige muhuri Bwana ndani ya mioyo ya watoto wako, ili Mungu asiwe miongoni mwa wanaotimiza unabii wa mambo mabaya. Baba, umesema nao kwa neno hili. Neno lako ni mwanga na taa, taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Baba, nakusihi, mulika basi miguu yao, angaza njia zao, ili Bwana yeyote ambaye amesikia neno hili likazaa matunda ndani yake, ili Bwana ukampe tabia ya kutofautishwa na watu wa dunia, ambao Mungu itamwezesha kuishi kwa hofu, itamwezesha kuishi akiwa anaogopa kutimiza unabii wa mambo mabaya. Sio kama Yuda alitenda uovu, baada ya kutenda ule uovu akawa na amani, ila baada ya pale akapata majuto, ikampelekea kujinyonga. Maana yake ni ufu. Roho Mtakatifu, neno hili likapiga kelele ndani ya mioyo ya watu wako wakati wote, ili ukaseme nao, ukawape neema ya kujikagua na kujitafakari wakati wote, kujitathmini. Baba, nakusihi Mungu wetu mwenye nguvu, damu yako yafunike na achia moto wako Bwana. Asante Roho Mtakatifu Mungu wetu mwenye nguvu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.